Sasa bwana Gwiji akaamua kumuua.
We.
Sasa kwa maajabu yanakuwa yanatokea. Kazungu anakuwa anatokea.
Zezo, mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Unaenda wapi?
Huku nilikuwa kunaelekea kwenye mahangaiko yangu.
Zezo.
Vipi wewe?
Zezo. Hebu njoo bwana, hebu acha mambo yako. Njoo. Zezo. Mimi naomba usahau yaliyopita. Naomba tugange yajayo kama hutojali.
Vipi, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Nimegundua yule hakuwa mtu sahihi kwangu. Wewe ndio ulikuwa sahihi Zezo, kwa sababu nakutambua na nimekuzoea.
We, naijua hiyo. Sikize Nurati. Hicho kitu unachokitaka nishakijua.
Wewe.
Mimi ndo nakwambia. Tena wanatokea watu kwenye hichi hichi kijiji. Juzi kati tu hapa kamtokea yule nani yule mdada yule Jeni. Kamtokea, alikuwa anaenda kisimani. Papa papa huyu hapa ti.
Yaani unamaanisha kawa mzimu?
Sasa hivi ni kutembea watu hawa wawili wawili.
Kabisa, kabisa. Kama ndo kwa hali hiyo imefikia huko. Ni kweli. Sasa ndugu yangu, ngoja mimi niwahi nyumbani maana naona kijiji kimeshaharibika hivi.
Sawa.
Tutawasiliana baadaye.
Hamna shida, ngoja na mimi niweke hichi kikombe changu.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Naomba unisaidie. Nani wewe? Naomba unisaidie. Nisaidie japo hata chakula. Nisaidie hata japo chakula. Ndugu yangu. Nahangaika mwenzio. Naomba unisaidie. Kanyango. Kanyango.
Nani wewe?
Ni mimi ndugu yako Kazungu. Naomba nisaidie. Nisaidie hata japo maji nikaoge.
Sasa hivi naona mimi nimeshapendeza nini eh? Alafu yule amekubwaga ndo naona urudi kwangu. We.
Nachokwambia namaanisha.
Wewe unaniigizia.
Siwezi kukuigizia Zezo, naomba. Kwa hiyo vipi? Unataka nikusindikize na kwenda? Afu baadaye wakati kurudi tunapita nyumbani kwetu.
Ila uko serious au ndo labda una mimi niko naelekea huku.
Twende bwana, tukitoka tunapita nyumbani.
Wewe ndio unajikuta mganga unajua kusaidia watu wasio kuhusu, si ndio?
Ndio. Ndio maana nikaitwa Musa almaarufu mtoto wa Mama Venasia. Sijawahi kushindwa na chochote. Dada, kwa nini umekuja katika himaya ya Musa mtoto wa Mama Venasia? Unataka nikupe kibuyu mimba?
Oh, unajeuri si ndio?
Nina jeuri kwa sababu nipo kwenye himaya yangu. Unataka nini?
Basi subiri nikuonyeshe.
Kanyango. Kanyango. Nisaidie ndugu yangu. Mwenzo nataabika. Mwenzo nateseka.
Nipe japo hata chakula. Nipe japo hata maji nioge. Natoa harufu chafu.
Mbona nikifungua mlango sioni mtu? Na ametaja jina Kazungu. Anaomba msaada. Lakini Kazungu ameshakufa muda mrefu. Hapana. Hapa kuna kitu. Hii hali sio ya kawaida.
Ati nini?
Dada samani, samani dada, samani. Kwani kosa yangu mimi kwako ni nini? Nimekukosea? Nilikuja nyumbani kwenu nikampiga mtu? Au kisa mimi kukaa kwenye hichi kilinge? Basi chukua kilinge wewe fanya. Lakini kama mimi nimekukosea, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Hata macho yako yanaonyesha huna chochote.
Ni kweli.
Sasa onyo, sitaki usaidie watu wasiokuhusu.
Yaani kuanzia leo Musa mtoto wa mama Venasia, mtu akija bila 10,000 sisaidii. Haki ya Mungu sisaidii. Mtu akija na 10,000 nitamsaidia. Lakini sio kwa mabaya, kwa mazuri. Nisamehe.
Kitu ambacho nakitafuta kwa shemeji yangu utakipata. Naitwa Tifa, na kama ulikuwa hunijui vizuri, muulize shemeji yangu, atakwambia mimi ni nani.
Mtoto mdogo lakini anatubishia waganga masela. Wachawi kama hawa nilishawazoea, ndio maana mimi nikaitwa Musa, mama yangu akaitwa Venasia. Sasa basi, ninahamisha kilinge naenda kuweka mtaa wa pili pale kwa Dazeti. Kwani mimi na mchezo basi.
Nimekumisi mume wangu. Natamani ungekuwepo. Sijajua huko uliko unafurahia maisha ninayoishi hapa, na sijui unanifikiriaje.
Kela mke wangu, acha unafiki. Hilo ni chozi la kinafiki Nkela. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Hujui ninayopitia hapo kwa mwanaume.
Nkela, ungalikuwa unanipenda mimi,
Hivi wewe mbona unahangaika sana kutaka kujua rangi zangu halisi? Unanitaka eh? Sasa wewe naona hunijui vizuri. Tulia nikuonyeshe. Sasa basi, nitadili na kila mtu anayekusaidia wewe, ama zake ama zangu.
usingeruhusu haya yatokee. Sasa hivi mnaenjoy pendo lenu, unakula vizuri, unalala pazuri. Napitia maisha magumu sana huko nilipo.
Mume wangu, Kwa wakati natamani nikufuate huko uliko, lakini nashindwa, sina uhuru. Mwanaume amekuwa katili. Mungu, nakuomba unisamehe.